Kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Kipindi hewani ni Amka na Imba Nasi, na sasa nakusogezea habari za michezo na burudani. Upande wa michezo na burudani hapa nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Miti mingi, asante sana kwa ujumbe wako na kupenda zaidi. Gazeti la Majira linasema Shime matumaini kibao AFCON 2026, asema wachezaji wapo kamiligado. Okay. Kombe la dunia la wapa maujanja kuelekea AFCON ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nitegea sikio. Yes, tugeukie gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo hili linasema Yanga yabeba makocha wasaidizi wa kimataifa. Klabu ya Yanga imeonyesha dhamira yake ya kuingia msimu wa mwaka 2026 2027 ikiwa na benchi la ufundi lenye wataalamu wa kiwango cha juu baada ya kuwatambulisha makocha wasaidizi wanne wapya. Makocha hao wasaidizi watafanya kazi chini ya kocha mkuu Manqoba, raia wa Afrika Kusini. Klabu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani wilayani Ilala jana ilimtambulisha Simo Dladla atakayehudumu kama kocha msaidizi. Raia huyo wa Afrika Kusini mwenye leseni ya CAF A anatua Jangwani akitokea Amazulu FC ya nchini humo alikokuwa na kocha msaidizi. Pia amewahi kuinoa Maritzburg United, sasa Durban City FC, kama kocha mkuu na kuiongoza kupanda daraja kucheza ligi kuu ya Afrika Kusini. Pia aliwaifundisha Uthongathi FC, Richards Bay FC, Moroka Swallows na Real Kings FC zote za Afrika Kusini. Yanga pia imemtambulisha Kagisho Dikgacoi kuwa kocha wa mipira ya kutengwa maarufu pia kama mipira iliyokufa. Nyota huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Afrika Kusini aliichezea Fulham, Crystal Palace na Cardiff City. Amesema fainali za kombe la dunia mwaka 2010 zilizofanyika nchini mwao na pia alicheza fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON za mwaka 2008 na 2013. Katika kuongeza matumizi ya teknolojia, Yanga imemsajili Yardan Valodia kuwa kocha mchambuzi wa kiufundi na utendaji. Aidha, imemleta Greg Etafia kutoka Nigeria kuwa kocha wa makipa. Etafia ni kipa wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria aliyewakilisha nchi yake katika michezo ya Olympic ya Sydney, Australia mwaka 2000. Mbali na maboresho ya benchi la ufundi, Yanga imewasajili mshambuliaji Hussein Mihambo mwenye umri wa miaka 19 na beki wa kulia Abdul Nasri Asa maarufu Gamal, wote wakitokea Mashujaa FC ya Kigoma. Kwa upande wa Simba wamemtangaza kiungo mshambuliaji Bakari Msimu kutoka Coastal Union kwa mkataba wa miaka 2 baada ya kumaliza mkataba wake. Msimu pia ni mchezaji wa Taifa Stars na ana uwezo wa kucheza nafasi za kiungo, winga na mshambuliaji wa kati. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo. Masanja Kuyanja anasema toka Kagongwa Kahama, kila la heri chama langu la Simba na watakia usajili mwema. Okay, asante Masanja kwa ujumbe wako. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema gazeti huru la inasema wachezaji Simba wa mkosha Matola. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amewapongeza wachezaji kwa kurejea kwenye mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wakiwa katika hali nzuri kimwili. Akizungumza Dar es Salaam juzi, Matola alisema kujitoa kwao katika programu za mazoezi kuelekea msimu mpya kumelifanya benchi la ufundi kuwa na msingi imara. Wekundu hao wa Msimbazi wameanza maandalizi ya msimu wa mwaka 2026 2027 wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Kombe la Kagame la Baraza la Vyama vya Mpira wa Miguu Afrika Mashariki na Kati CECAFA, mashindano yatakayofanyika Rwanda kuanzia kesho kutwa. Matola alisema benchi la ufundi limetiwa moyo na utimamu wa mwili baada ya tathmini za awali Baada ya tathmini za awali wa wachezaji hao waliporipoti kambini. Wachezaji wamerejea katika hali nzuri, jambo ambalo linaonyesha waliichukulia kwa uzito kujitunza kwa muda mfupi wa mapumziko. Huo ni mwanzo mzuri kwetu tunapojiandaa kukabiliana na changamoto zijazo, alisema Matola, kiungo wa zamani wa timu hiyo. Aidha nahodha huyo wa zamani wa Simba aliwasifu wachezaji wapya waliosajiliwa akiwamo kiungo Kelvin Nashon, akisema wamezoea haraka mazingira ya uchezaji ya timu hiyo na kujumuishwa kikosini bila vikwazo. Twiga Stars tayari kuivaa Afrika Kusini wa AFCON. Miaka 30 ya Bongo Flava ni zamu ya Mwanza. FIFA yachunguza vurugu fainali. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania upande wa michezo. Baba Glory anasema Masanyiwa, okay. Anasema Masanyiwa kutoka Masumbwe, Simba watasajili ila kombe hawatalipata kamwe. Huyu anasema Fuma Sembese wa Kigoma, je, ni kweli Feitoto kasajiliwa Simba? Hapana, hajasajiliwa Simba. Huyu anasema Rula na muziki, okay. Anasema ruka na muziki, Kayumba uvumilivu. Faith Kidi anasema we naye ni mchambuzi au umekosa kazi ya kufanya? Faith, nimekosa kazi ya kufanya. Na aligeukia gazeti la Tanzania Leo, habari iliyopewa uzito hapa inasema Simba Sports Club yashusha vyuma viwili kwa mpigo. Yupo winga Msaus na striker wa Mali atambulisha kiungo matata. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo. Yanga Sports Club yatema mashujaa wakibakishwa 7, yatambulisha kocha msaidizi na mastaa wawili. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili. Mpanzu anukia Mamelodi Sundowns. FIFA yachunguza vurugu kombe la dunia. Oura apata dili Uturuki kutimkia Simba. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo upande wa michezo na burudani. Baba Glory anasema Masanyiwa hivi Aziz Ki na Joyce Lomalisa wapo timu gani? Hawa si wapo timu za nje jamani, hawa kama sijakosea. Napita na ujumbe wake Peter. Anasema supu vipi, sopu vipi kaenda Simba au? Okay. Huyu anasema Wasongea, anasema fanya kazi dada, wanafiki wapo tu, asante sana. Gazeti la Wamachinga hili linasema Simba yapata bosi mpya wa wanachama, wasaidizi wa kocha Yanga hawa hapa. Mtasingwa ajiunga na Kaizer Chiefs, Makonda AFCON itapaisha utalii. Singida Black Stars yapania kubeba Kagame. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Mbona Aziz Ki yupo hapa Tanzania? Walisema kwamba kama atafanikiwa kuvunja mkataba na ile timu anayoichezea kule nje, basi kuna uwezekano akajiunga na Yanga, akarudi Yanga. Mapesa anasema radio gani hii? Hii ni Imba Nasi Online Radio. Naliangazia gazeti la Tanzania Leo kwa Jumatano ya leo. Ili gazeti nishapita nalo, limejileta tena. Gazeti la Uhuru hili, ukweli daima, habari kubwa inasema Yanga Simba mshike mshike. Wakati Yanga ikimtambulisha Simo Dladla kuwa kocha msaidizi, klabu ya Simba imenasa saini ya mshambuliaji mzawa Bakari Msimu kutoka klabu ya Coastal Union ya Tanga. Taarifa zilizothibitishwa na klabu zote mbili, Dladla atafanya kazi chini ya kocha mkuu mpya wa timu hiyo Manqoba kuhakikisha ubingwa wa ligi kuu bara hauondoki mitaa ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam. Pia Yanga imemtangaza kocha wa magolkipa Greg Etafia kutoka Nigeria. Yanga imefanikiwa kumchukua mtaalamu wa chambuzi wa viwango na mifumo ya soka Yardan Valodia. Hadi leo Yanga imesajili nyota wapya ambao ni Hussein Mihambo, Abdul Nasri Mohamed na wote kutoka Mashujaa FC Kigoma.
Yanga itakuwa na majukumu mengine ya kuhakikisha inafanya vizuri katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika CAF CL na kombe la shirikisho la CRDB lililoelekea Msimbazi msimu uliopita. Lengo kuu la benchi hilo jipya la ufundi ni kuivusha Yanga kutoka hatua ya robo fainali waliozoea misimu ya hivi karibuni na kutinga hatua ya nusu fainali au fainali. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Leo kikosi cha timu ya Simba kinatarajia kwenda nchini Rwanda. Mabondia waahidi makubwa michezo ya madola. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19. Lamine Yamal asherehekea kombe la dunia kivyake, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Kigogo Sikinde afagilia ujenzi reli SGR, ni habari inayoendelea ukurasa wa 17. Mashindano ya mkuu wa majeshi ya waibua Teaba, habari hii inaendelea ukurasa wa 17. Mkwasa Pawasa waibuka na kombe la dunia, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Samora anasema Yanga usajili Samora anasema Yanga tusajili tusije umbuka. Anasema tusajili tusije umbuka. Haya sasa, wanayanga mnaambiwa msajili. Okay, huyu anasema mimi nakukubali sana dada, pambana utafika mbali, God bless you. Asante sana. Huyu anasema tetesi za Mwamnyeto kuhamia Simba ni kweli? Ikisha kuwa tetesi nadhani tuiache hivyo. Kama ni kweli basi tutawaletea habari kamili. Ezra anasema kachwa cha mwenda wazimu huupa mwili mzigo. Okay, asante. Kichwa cha mwenda wazimu huupa mwili mzigo. Comment mbovu, acha hata kuzisoma. Okay, asante sana. Nabaki anasema following from Sweden. Asante sana from pale Sweden, kutoka pale Sweden, from pale. Na aligeukia gazeti anasema nitumie jezi ya Yanga. Haya jamani, wana Yanga. Kuna shabiki mpya huku yuko Norway, yuko Sweden jamani. Baba Glory anasema vipi tetesi za Boka? Kuna tetesi gani rafiki yangu? Gazeti la Raia Mwema upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba, Yanga na Azam zajiimarisha kwa usajili. Okay. Baada ya dirisha la usajili kwa msimu wa mwaka 2026 2027 kuanza rasmi Julai 6 mwaka huu na kutarajiwa kufungwa Agosti 15, 2026 saa 5 na dakika 59 usiku, vigogo wa soka nchini Yanga, Simba na Azam vinajiimarisha kwa usajili. Katika kujiimarisha huko na usajili, klabu ya Yanga imemtambulisha mshambuliaji chipukizi Hussein Juma Mihambo mwenye umri wa miaka 19. Mshambuliaji huyo kutoka klabu ya Mashujaa FC anakuwa mchezaji wake mpya kuelekea msimu ujao. Anakuwa mchezaji wa pili mpya baada ya chipukizi mwingine winga Juma Isa Abushir Chuga Boy mwenye umri wa miaka 18 kutoka Fountain Gate FC. Nayo klabu ya Simba imemtambulisha beki wa kulia Nathaniel Chilambo mwenye umri wa miaka 22 kuwa mchezaji wake. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo. Lamine Yamal na mama yake asiyekata tamaa alimlea kwa shida, leo ni bingwa wa dunia. Okay. Ehe, Lamine Yamal ni majina ya majirani waliomsaidia mama yake. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19. Hispania ya kwanza kwa ubora FIFA ni habari nyingine iliyopewa uzito hapo ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo. Baba Glory anasema niliona Mwarabu kama sio mzungu akiwa anaiga mazoezi mmoja wa kikosi cha wananchi. Ah, jamani, okay. Huyu anasema natuma salamu kwa Mina Hassan wa Songea na baki Ulaya. Okay. Haya, Mina kutoka Songea huko kuna salamu zako huku bwana. Na aligeukia gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema makocha kumradhi, mafunzo ya makocha yataongeza ubora wa soka. Abdul Gulam ni habari ambayo imepewa uzito hapa kwenye gazeti hili. Ligi ya wavu ya chanja mbuga, Yanga Simba kuhamia shamba la bibi. Yanga yaendelea kusuka benchi la ufundi. Zanzibar Combine Ampute yataja ilichovuna AAFT 2026. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti la Mwanahabari. Samora anasema mwanzo mzuri kusajili vijana, ila Yanga ila anasema ni mwanzo mzuri kusajili vijana, rai yangu tuwalee vizuri. Asante sana Samora kwa ujumbe wako. Samora unaipenda timu yako, acha kabisa. Mgeta Bwire anasema habari ya asubuhi dada, habari ya asubuhi ni njema kabisa. Anasema Simba tuko vizuri sana. Majembe yapo, yako tayari, msimu ni tayari. Na wanayasifia majembe tayari yashazoeana na wenzao, yani wapo tayari kwa lolote. Naligeukia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga yaanza kushusha vyuma, Bakari Msimu mashine mpya Simba, Azam ya muuza Mtasingwa Kaizer Chiefs, mwamuzi Taylor astaafu rasmi, Henok Inonga TRA United swala la muda. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Absen, asante sana. Asante, ujumbe wako nimeuona. Na aligeukia gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo, habari kubwa inasema timu ya Simba Yanga bado hazijasajili mchezaji hata mmoja. FIFA Connect siku 25 za baki kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Kumbe zimebaki siku 25. Na Baki Ulaya anasema nasikitika kumkosa Screen Protector. Ndio nani huyo jamani, Screen Protector? Huyu anasema daima mbele nyuma mwiko. Asante sana. Anasema napata wasiwasi. Hatimaye Simba watangaza mkurugenzi wa wanachama wa Mashariki. Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu huku kukiwa na mfululizo wa danadana na maswali mengi kutoka kwa mashabiki, hatimaye uongozi wa klabu ya Simba umeweka karata zake wazi. Klabu hiyo kongwe nchini imemtangaza rasmi Emmanuel Noilo kuwa mkurugenzi mpya wa wanachama na mashabiki. Mshambuliaji Bakari Msimu asajiliwa kutoka Coastal Union ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Morocco DR Congo zapanda viwango vya ubora wa soka duniani. Ulimwengu wazizima nguli Kevin Keegan afariki dunia. Simon Dladla kocha msaidizi wa Manqoba. Binti wa Kiafrika alivyomteka Bob Marley kimapenzi. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Na Baki Ulaya anasema Diarra screen protector. Diarra hajaachwa, bado yupo Yanga, bado yupo sana. Yanga wenyewe wanafanya kuboresha, maana sio misimu mitano mchezo wanaibuka mabingwa. Kwa hiyo wanalinda ule msingi. Upande wa magazeti kwa Jumatano ya leo nahitimisha na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili inasema Simba Sports Club yashusha kiungo wa Nabi. Okay. Kagera watacheza na Simba ligi kuu bara Agasti 16 pale ugenini. Pamba watacheza na Simba ligi kuu bara Agasti 19 ugenini, na Singida watacheza na Simba ligi kuu Agasti 22 ugenini. Ligi kuu bara waanza kuchezwa Agasti 14. Kirafiki leo Jumatano, Tottenham watacheza na MK Dons saa 12 kamili jioni pale Anfield. Jezi feki za kamatwa England. Mkuu wa idara ya ujasusi katika Intellectual Property Office Kate Kafrey alisema jezi feki hazifuati viwango vya afya na usalama. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Master Azam FC watimkia Rwanda ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Vyuma hatari vimetua Yanga. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, nikipita na ujumbe wake na Baki Ulaya anasema tetesi za usajili. Okay. Nitakusogezea hivi punde. Na haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.